Yaani ukinunua hivi kiti uniletee, unajua kiti kizuri, unajua afadhali vile mnaleta huko, hata wenye wanaleta huko watu wajui. So hutaambia mtu hata hiyo kiti ya blue nilinunua. Lakini ukiona mkeka unasema hata ile mkeka nilinunua. Mungu anasema anakataa. Hata ile mkeka unajua mimi ndio. So vitu za watu kununua kuleta kwa nyumba ya Bwana, bishop na pastor hawa wanajua maduka. Wanapewa sifa. Wewe leta pesa waende wanunue. Hata wachungaji msiruhusu mtu anunulie nguo. Mna macho tu mangapi? Maana ukinunua anasema unaona hiyo nguo? Unajua mimi ndio ngoji. Unaona hiyo nguo? Mimi ndio nimenunua. Unaona nani hiyo nguo ndio mimi, alafu Mungu anakataa. Hakui ndani mwa ile nguo. Hakuna kitu utaruhusu isipokuwa kiti. Mtu anunue. Vitu zingine zote tunajua kununua. Kama unataka usupport madhabahu ya Edeni, usinunue kitu mkeka nini, tunajua kununua. Kama unataka kununua leta pesa, tunajua kununua. Si ni kweli dada? Si tuna maji hata sisi tunaweza enda kununua. Ndugu ambaye amenunua hizi vitambaa aliahidi, alileta pesa zikaenda kununua. Na hiyo pesa si ati tunakula pesa. Hata alinipa bila mama kanisa, si nilikutumia pesa yake ili akikuuliza nikamwambia hii ndio pesa nilipewa mnunue vitambaa. Sasa hata hawezi sema hiyo vitambaa nilinunua. Hawezi sema maana hajui kama tulinunua za blue ama za white. Jehova atukuzwe. Lakini bora wameshona. Mambo ya kununua mkeka, vitu vingine hapana, tunajua. Leta tu pesa tutaenda kununua. Na ukisisitiza unataka kununua, we huna Mungu ndani. Kuna mambo nataka kutega nayo kanisa la Bwana. Tuko hapa? Yeah. Kwa hivyo kuna mikeka hapa yote tutatoa, maana watu walinunua na makusudi mbaya. Tunajua kununua. Kwa umaskini wetu tutanunua tafadhali kwa plastiki ama karatasi, lakini afadhali kuliko mzuri na ina sumu ndani. Mungu alisema na tusipofanya hivyo atakataa kuja hapa. Kwa hivyo itatulazimu kesho yote ukija kupata hii yote ni mataratara, ujue tumetoa kwa sababu ya hiyo. Yote inatolewa. Hii itabaki, hii ni watakatifu walinunua. Na wajui kama walinunua. Hii ni mimi ndio nilinunua kama sikosei. Na si ati ya kwamba nasema tena hivyo msema anasema. Yehova atukuzwe. So itabidi tutoe yote kwa sababu ni hivyo. Sema amen. Shout amen. Yeah. Chochote ambacho kishanunuliwa na mtu, hata kiwe kizuri aje hapa, tutakitoa. Tutakitoa kabisa. Sitaki ukiona. Na zingine nitagawa. Sababu zililetwa nitagawa. Na muwe tayari kupata. Yeah, hata TV kama hii nitapeana. Sababu hii mimi sikuambia watu wanunue. Kuna vitu hapa nitagawa hata leo. Kwa hivyo Mama Jessica, kama huna stima ama una simu, uwe tayari mpate vitu hapa. Tena free, nililetewa free nitapeana. Yeah. Sababu sitaki wewe ndio mtu akinunua kitu anataka kuniweka kwa mfuko huko. Mimi nilitumwa na Yesu Bwana. Sikuitwa niitwe, niliwaita muitikie ni nabii. Si ati mnunue kitu mwanze kuniambia unaweza toa bishop kwa secretary, unaweza toa huyo afanye hii, unaweza fanya hivi. Unajua wananunua mpaka watu wananunua mpaka wamenunua hata waimbaji. Mimi Asheri sijali, kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe, shauri yake. Ukiniambia Nabii Asheri, kwa nini unaona nani alikuwa anaimba, nani leo amekaa nyuma? Hiyo ni shauri ya mtu, hata akitaka akae chini, wacha nyuma chini.